Nimeshindwa kuattend to that matter kwa sababu I am getting old. By the way, ile picha aliyoweka Bwana Mfaume pale is not today's picture. The photo was taken quite some time ago. Kwa hiyo you can see even my hair there is longer. Kwa hiyo anyhow, the point I was making ni kwamba bwana, sasa umri unakwenda, RAM inashindwa kunini. Kwa hiyo ukiniona sija attend how the chairman feels we can approach this issue towards the end, tafadhali nikumbushe. Pili, mwenyekiti ana feel kwamba APEF and its scheme are coming at a time when a lot of effort has been done. Yaani kuna kazi kubwa sana ambayo imefanyika. Sasa APEF inakuja ku benefit kutokana na kazi hiyo. Na mwenyekiti ameangalia hapa, this is a slide showing total number of collective investment schemes. Sasa unachoweza kuona ni kwamba katika kile kipindi cha ambacho ndio cha sasa hivi, progress has been phenomenal. You can see ile graph inaenda tap, inaenda. Sasa mimi I appreciate your clapping, but I think we should clap more. And by so saying, Bwana Mkama, I am not trying to buy your face. I mean, the graph there is, it speaks for itself. And the good thing about that is that the graph has gone up without any crisis in the industry. Usually when you have many products, you also expect problems arising out of that. Lakini sasa we are seeing market is quite stable, if we can put it that way. Kwa hiyo mwenyekiti anaona kwa sababu ya hivi vitu vilivyotokea na APEF nayo imepata nafasi. Ukiangalia hii ni figure ya net asset value ya collective investment schemes. You see where we started. Graph is up and up and up. Sasa mimi nilipenda kumwambia Bwana Mbaga kwamba when I left UTT 10 years ago, that figure was 400 billion, I think 440 billion. But it is now 4 trillion. Sasa me, I feel like kichuguu. But all this is because people are working hard. Na APEF sasa inakuja ku benefit from that. And that is also, ukiangalia tena utaona kwenye next slide.